Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunavyozungumza kwa sasa hivi ni kwamba kuna big news kabisa. Kuna habari kubwa kwamba bwana Zari Boss Lady tayari kashatia team, yuko Tanzania na amefika. Mapokezi ni makubwa kama tunavyofahamu. Hapa nchini Tanzania Zari Boss Lady na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo manake airport waandishi wa habari walijitokeza wengi kweli kweli, unaona bwana, na ameweza kuzungumza vitu vingi baada ya kufika Tanzania. Kitu cha kwanza ambacho ameweza kuzungumza ni kwamba amekuja kwenye kazi na sio familia. Amekuja kwenye kazi na sio familia, na atakuwa pale Element leo. Kuna party ambayo inafanyika pale na Zari Boss Lady ataenda kuihost, na anasema mara nyingi amekuwa akipewa hizo kazi kwa sababu yeye tayari ni brand. Watu wengi wanatamani kumuita katika club zao mbalimbali, show zao mbalimbali, akazi hosti. Kwa maana yake Zari Boss Lady anatumia brand yake kuingiza pia pesa. Sehemu kama Element wakamuita Zari Boss Lady, maana yake jua kuna kipunga kirefu ambacho atatoka nacho, au sio? Ya, amemlipia tiketi ya ndege kutoka South Africa mpaka hapa, nadhani pia na kumrudisha na vitu kama hivyo. Sasa Zari bwana, baada ya kufika amezungumza kwamba amekuja kwa ajili ya kazi na sio familia, kwa sababu amemuuliza kwamba ataonana na Diamond Platnumz, lakini akakataa, akasema nope, sitaweza kuonana naye kwa sababu niko nimetaitiwa sana na kazi. Na akasema pia akitoka Element atakuwa pia na kutoa misaada za pedi, kwa sababu tunafahamu yeye ni ambassador wa Soft Care Pedi, kwa maana yake atafanya pia kazi hiyo, then atarudi South Africa. Lakini pia niwakumbushe tu kwamba amekuja na mume wake ambaye ni Shakibu, na kiukweli Shakibu anaonekana anaogopa sana kamera, Watu wengi pia wameweza kumvaa kwamba bwana Shakibu anaogopa kamera na nini na vitu kama hivyo. Na Zari Boss Lady pia ameweza kumjibia hilo, akasema kuna watu wako hivyo. Akamtolea mfano mtoto wake Tifa na Nilani kwamba Tifa anapenda kamera lakini Nilani hapendi kamera. Tifa ukimwekea hapo kamera kiukweli mtakesha muda wote, anataka umrekodi muda wote, anataka mcheze na kamera na nini. Lakini Nilani yeye mambo yako tofauti kabisa, yeye hapendi mambo ya kamera. Kwa ndivyo hivyo hivyo hata kwa huyu Shakibu. Kwamba bwana Shakibu ni mtu ambaye hapendi kamera, hapendi kuzungumza, kwa sababu maswali yatakuwa labda ni mengi na nini, kuitwa kibenteni na nini, kwa maana yake atabanwa maswali kama hayo, atamtoa kwenye reli. Kwa hiyo hapendi kuzungumza. Zari Boss Lady amesema kwamba maskini wa Mungu yeye yupo tu mkimya na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia ameweza kuzungumza kuhusiana na issue yake ya ndoa, kwamba alifunga ndoa na huyu Shakibu, lakini why hakufanya harusi? Unaona bwana, why hawakufanya harusi? Akasema issue ya harusi aliongea hivi.
Umefunga naye ndoa, wakati mnafunga naye ndoa iliwashangaza watu, walitegemea ungefanya party na nini, lakini hiyo haikufanyika zaidi.
Yaani ukifanya party tena hapo watu ndio wanasema amefanya party mwenyewe kajilipia, au sijui ana show off. Alafu usipofanya pia wanaongea. Because this thing was between me and him. Kwenye Ramadan akasema, you know what, we need to do this. Tukafanya. So yaani tumeangalia kabisa this thing is between me and him. Na because sio kitu ya kufanya kwenye showbiz kila mtu ajue. So we just did it because it's so beautiful, just us and family. Na inshallah it's sometime maybe end of this year, then we can have our white wedding.
Mtafanyia wapi?
Uganda, obviously. All our families that side.
Na wengi walikuwa wakikuangalia.
Unaona bwana, kwa maana yake hicho ndicho ambacho Zari Boss Lady ameweza kusema, kwamba bwana hakufanya harusi, na light hata kama angelifanya basi watu pia wangeanza kuzungumza maneno mengi ya shombo. Unajua zile amefanya party, amejilipia mwenyewe sijui nini nini, kwa sababu anamuona Shakibu ni mtu fulani hivi ambaye hana uwezo. Unaona bwana, mtu fulani ambaye hana uwezo. Kwa hiyo manake Zari anasema kwamba hakufanya kwa sababu maneno ya watu na nini, lakini pia akasema watafanya party, watafanya harusi kubwa nchini Uganda, na kwa sababu anasema kule ndiko ndugu zake walipo, family zao wote zipo kule. Unaona bwana, kwa maana yake harusi ipo inakuja, lakini ndo hivyo Mara ya kwanza hakufanya kitu kikubwa kwa sababu aliogopa maneno ya waja. So unajua tena waja wanaweza kukutoa kwenye reli, waja wanaweza kukuona kama mtu fulani hivi ambaye namna gani vipi, ukashangaa unatoka kwenye reli kwamba bwana umeolewa na kibenteni, umejilipia kila kitu na nini. So Zari ameweza kusema hivyo kwamba bwana harusi ipo inakuja, lakini mara ya kwanza aliogopa kwa sababu ya maneno ya waja. Kwa sababu ya maneno ya waja. Lakini pia akuishia tu hapo, amezungumza pia kuhusiana na issue nzima ya mahali. Mahali yake, kwa sababu watu wengi pia walitamani kufahamu mahari yake Zari Boss Lady amelipua shingapi, amepewa shingapi, kwa sababu yeye ni boss lady kama ambavyo anasema kuwa yeye ni boss, boss, boss lady. Amelipiwa mahali ya shingapi? Nitawaletea. Huyu akaja akasema yani Diamond Platnumz mrembo huyu hapo anakuja na hataki kuonana naye. Du, anasema kwamba Zari Boss Lady ni mzuri sana. Mwingine pia akaja akasema mashallah, Zari kiukweli ni more blessed, kwa sababu kwamba Zari nampenda jamani, no matter what, kwa sababu kwamba I like all of her confidence and everything, kwamba bwana anapenda vitu vyote kutoka kwa Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema mashallah my darling Zari Boss Lady and Shakib, may Almighty Allah bless you both. Barakala, barakala fiki. Du. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli Zari Boss Lady jamani, anaongea vizuri mpaka nampenda, nakupenda sana. Huyu akaja akasema Zari mimi nakupenda, lakini shemeji yangu hapana ise, kwa hilo nakataa. Kwamba bwana anampenda Zari lakini hampendi shemeji. Wanasema ukipenda ua penda na ukipenda boga penda na ua lake, au sio? Kwa maana yake uwezo ukampenda Zari alafu kataa vile vitu ambavyo vinamtengeneza Zari, akiwemo mwanaume wake na vitu kama hivyo. Bana, kwa comment yako hapo chini na utapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.